Kwenye Faida Fund Champions community yetu ya wale investors ambao wanawekeza Faida Fund lakini kwa kupitia Achieve Finance, huwa tunakuwa na weekly theme ya mambo ambayo tunajadili, na wiki hii tumekuwa tukijadili principle muhimu sana katika uwekezaji ambayo inasema ni lazima to buy low to sell high ili tuweze kuona faida. Wakati unawekeza, wekeza low kwa wakati kule unakwenda kuwekeza bei ikiwa ndogo, and then nenda kauze bei ikiwa kubwa. And that is true kwenye uwekezaji wa kila sehemu. Kwa mfano hata kwenye ardhi, watu wanaenda kukimbilia maeneo wakati bado lami haijafika, huduma zingine kwa mfano maji, umeme na kadhalika havijafika. Lakini baada ya miaka kadhaa unakuta serikali inapeleka lami, inapeleka huduma zingine, and then hiyo sehemu inapanda bei. Kwa hiyo aliyenunua wakati bado bei ikiwa chini anakuja kuuza wakati demand iko kubwa na bei inakuwa iko kubwa na anapata faida. Kwa hiyo tumediscuss hiyo principle kuanzia Jumatatu. Sasa nataka niwape hii video ambayo inatoa ufafanuzi zaidi kuhusu hii principle ya buy low and sell high. Na cha kwanza ambacho tutakwenda kukiangalia hapa ni Faida Fund Champions Challenge. Of course tunafanya vitu vingi kwenye community yetu ya Faida Fund Champions, lakini mojawapo ni ununuzi wa vipande kila mwezi. Lazima champions kwenye hiyo community wawekeze kwa kununua vipande kila mwezi, na tumepatia idadi fixed ya vipande ambavyo ni minimum, ni fixed minimum, sio fixed maximum. Kwa hiyo wanaweza wakaongeza. Kuna ambao wananunua vingi zaidi, kuna ambao wamenunua juzi kati hapa mpaka vipande 100,000, lakini kwa yule ambaye anashindwa kununua vingi, basi minimum vipande vya kununua ni vipande 500. Kwa hiyo hiyo ndo challenge ya ununuzi wa vipande sio chini ya 500 kila mwezi. Na sasa hivi tarehe 16 mwezi wa pili 2025 bei ya kipande ni 125.0391. Kwa hiyo in general kama bei hii itaendelea kubaki hivyo, kwa hiyo ina maana wataendelea kununua kwa mwezi huu wa pili vipande vikiwa na thamani ya 62,519 na senti 55, kwa sababu kilichobakia constant ni ile idadi ya vipande vya kununua, lakini bei ya kipande kimoja, ile net asset value, inaenda ikiongezeka na kubadilika. Sasa hivi ni 125, si ajabu ndani ya wiki mbili hizi ikawa 126 na kadhalika. Kwa hiyo itakapobadilika ile net asset value per unit, then automatically bei ya kununulia itabadilika na haitakuwa tena 62,519 na senti 55. Kwa hiyo hii will only be true kwa tarehe 16 na siku zinazofuatia, ambako bei ya kipande itaendelea kubaki 125 na senti 0391. Sasa hiyo ni lengo la Faida Fund Champions, lakini kuna namna nyingine ya kutake advantage ya hiyo principle ama dhana ya kununua bei ikiwa chini na kuuza bei ikiwa kubwa. Sema hata kwenye mahindi, tunaona wakulima wakivuna mahindi yakiwa na bei ndogo wanaweka kwenye ghala, alafu baadaye bei ikipanda wanaenda kuyatoa kwenye ghala wanauza. That is a very basic ama bare minimum business principle ambayo hata kwenye uwekezaji inaenda kuapply. Kwa hiyo sasa tushaona lengo la Faida Fund Champions kwenye namba 1, twende kwenye namba 2 tukaangalie lengo binafsi. Lengo binafsi unaweza ukajiambia kwamba okay, kule kwenye challenge ya Faida Fund Champions ni vipande 500, lakini mimi kama mtu individual najiwekea challenge kwamba ningependa nimiliki vipande 1,000,000 vya Faida Fund. Lakini ukaja ukasema okay, nime identify lengo ni vipande 1,000,000 vya Faida Fund. Je, bei yake itakuwa shilingi ngapi kama nataka kununua leo? Ndo nikaja nikaweka hii hapa ni bei, hii hapa mnaiona ni bei 125.0391. Lengo ni vipande 1,000,000. Kwa hiyo jumla ni ukija kuclick hapa unaona nimechukua 125 nikazidisha na vipande 1,000,000 nikapata hiyo bei ya 125. Lakini mtu anaweza akasema okay, hii 125 kwa maisha yangu yalivyo siwezi kuwa nayo ndani ya mwaka mmoja. Lakini mtu akajipa akasema mimi najipa miaka mitatu ili hii miaka mitatu nikamilishe uwekezaji wa milioni 125. Kwa hiyo nilichokifanya nikaja nikaweka hapa 125, nikaweka hapa miaka mitatu, alafu nikagawa. Nikachukua 125 gawa na miaka mitatu nikapata milioni 41,679,700. Kwa hiyo kwa mwaka Wa 2025 inakuwa ni milioni 41 na laki sita. Mwaka 2026 milioni 41 na laki sita. Mwaka wa 2027 milioni 41 na laki sita sabini na tisa mia saba. Then hapa toto yake hata ukidrag namna hii inakupatia 125. Kwa hiyo tunarudi hapa na 125 itakusaidia kupata vipande vya lengo la vipande milioni 1 kwa huo muda wa miaka 3. Lakini naomba tukumbushane kwamba kadri ambavyo tunazidi kuchukua muda mrefu hatujanunua katika hii bei ya 125, tukumbuke kwamba bei inaendelea kubadilika. Hapa tumeona tu Januari vipande vilikuwa 124, lakini leo ni 125. Kwa hiyo huenda vikazidi kupanda mpaka unakuja kufika 2027 visiwe tena 125, vikawa vimepanda. Lakini just to assume kwamba kuna mtu amenunua leo bado vikiwa 125. Tuende kwenye namba tatu. Namba tatu ni kwamba bei inavyozidi kupanda, vipande vyako vitakuwa na thamani ya kiasi gani? Unakuwa umenunua kwa shilingi 125, umenunua vipande vyote milioni 1, umepata current value ya vile vipande itakuwa ni milioni 25 na elfu thelathini na tisa na mia moja. Lakini bei inaendelea kupanda. Je, vikifika thamani vikawa 500? Kumbuka bado vipande vyako milioni 1 unavyo ambavyo ulivinunua kwa 125, lakini leo vina thamani ya shilingi 500. Kwa hiyo hapa nikizidisha tu, chukua milioni 1 zidisha kwa 500, unapata milioni 500. Ndio itakuwa thamani ya vipande vyako milioni 1 ambavyo ulivinunua kwa 125. Vipande vinaweza kuja vikapanda vikawa shilingi 1000. Ukija kuzidisha hapa, chukua milioni 1 zidisha kwa shilingi 1000, unapata kwamba vipande vyako vitakuwa na thamani ya shilingi milioni bilioni 1. Sorry, sio milioni, ni bilioni 1. Hasa baada ya hapo, hii kwenye hii column hapa, hizi bei za hapa ni ile current bei ya vipande. Ukinunua leo vitakuwa na 125, lakini kadri muda unavyozidi kwenda vitafika milioni 500 na kuna siku vitafika bilioni 1. Siku ambako sasa itafika na kuwa kipande ni shilingi 1000. Hatujajua itafika lini, nimeweka tu projections, sawa eh? Kwamba vitakapokuja kufika 500 hali itakuwaje, vitakavyokuja kufika 1000 hali itakuwaje. Tumepata kuona hali hapo. Hata tukatafute capital gain, kwa sababu current value sio capital gain. Tukatafute capital gain. Capital gain ni kwamba nimechukua vipande vinapokuwa na thamani ya milioni 500, nikatoa ile pesa ulioikuwa umeinvest ambaye ni 125 uliotoa kununulia, unapata capital gain ya mia tatu na milioni mia tatu na sabini na nne laki tisa sitini na mia tisa. Vikiwa bilioni 1, nimekuja kuchukua tu ile bilioni 1 nikatoa milioni 125, unapata kwamba ni milioni mia nane na sabini na nne mia tisa sitini na shilingi 900. Hiyo inakuwa ni capital gain. Kwa hiyo capital gain inakuwa tofauti na ile thamani, kwa sababu thamani ndani yake ina mpaka ile ambayo umenunulia, lakini capital gain tunatoa ile investment ambayo umeifanya, alafu tunaangalia kwamba imekuletea faida kiasi gani juu ya ile investment. Ndio tumepata hapa jibu la capital gain. Lakini njia nyingine ni kuchukua ile shilingi 500 ambayo itakuwa ndo thamani baada ya huo muda fulani kupita ambayo hatujui ni lini, unatoa na ile 125, unapata tofauti ya bei, unazidisha na idadi ya vipande, unapata milioni 374. Unachukua tena 1000, unatoa ile 125, unapata hapa ni 874, unazidisha kwa milioni 1, unapata milioni 874. Ni the same price na huku kwenye capital gain tuliyofanya. Hii ni njia nyingine tu ya kufanya, na ndio maana tukichukua hiyo amount hapo ukaenda ukatoa na hiyo unapata sifuri, kwamba there is no difference. Njia ni tofauti, lakini matokeo ni yale yale, na ni njia ya kucalculate tu, unakuta kwamba hakuna tofauti. Kwa hiyo hii inakupa uhalisia kwamba na ndio maana tunaendelea kuambia hizi slogan, kwa sababu ukweli ni kwamba kuna mifuko ilianza nchini Tanzania ikiwa na thamani ya kipande ya shilingi 100, na mifuko mingi sana huwa inaanza na thamani hiyo ya kipande kikiwa shilingi 100, lakini baada ya muda vinaendelea kupanda, na ndio maana kuna kipande leo kina thamani ya shilingi 1115 na senti 87.25. Kwa hiyo hivyo ni vipande vya mfuko mwingine, lakini kwenye Faida Fund leo ni 125. Kwa hiyo tunakualika uvinunue sasa hivi vikiwa na hii bei, ili vitakaje kufika 1100 na Kuendelea mpaka na 2,000, unakuwa kwamba wewe unapata capital gain kubwa kwa sababu ulivinunua vingi kwa wakati vikiwa na bei ndogo. Na ndio maana tuna hii slogan inasema, miliki vipande vingi vilivyonunuliwa kwa bei ndogo. Maana nyingine ni kusema buy low and sell high. Na haya ndio mambo ambayo tunayafanya kwenye Faida Fund Champions, kuendelea kukumbushana, kuelimishana, lakini kupeana aina tofauti tofauti ya kutizama uwekezaji, kwa sababu unaweza ukatizama kwa aina nyingi sana na zikaenda kutengeneza maana nyingi tofauti, na ni maana ambazo zinakuonyesha faida utakazopata kutokana na uwekezaji. Kwa hiyo kama unapenda kujiunga na Faida Fund Champions, nitafute namba yetu ya simu ni 0753 82 0744 ili niweze kukusajili ukaingia kwenye Faida Fund na ukaanza kufanya. Cha kwanza utafanya ile bare minimum ya uwekezaji wa vipande 500, lakini pia tutakuwa tunakushauri na kukutia moyo kwamba uende ukatengeneze lengo binafsi. Kwa mfano kumiliki vipande milioni 100 vya sorry, kumiliki vipande milioni 1, sio milioni 100, sorry, ni vipande milioni 1 vya Faida Fund ndani ya muda fulani. Utaangalia mwenyewe kama ni miaka 3, miaka 4, miaka 5, lakini unaruhusiwa kuweka hilo lengo kwamba unamiliki vipande milioni 1 vya Faida Fund ndani ya muda fulani, alafu unaingia kazini, unaanza kuchacharika, unatafuta pesa, unawekeza, kwa sababu vipande milioni 1 kuna siku vitakuwa na thamani ya bilioni 1. Unasubiri nini? Usianze leo. Karibu sana, nipigie nikusajili, tuendelee kuwekeza.